Ulao kweli, na huu moto unakula na kuisha vitu. Mungu kwetu ni moto ulao. Wengine hawajasema, sasa nitazidi kusema kwa sababu naona wengine hawajasema. Hebu tuungane. Mungu kwetu ni nani? Moto ulao. Mungu kwetu ni moto ulao. Amen. Kwa kweli mimi nimshukuru tu Mungu sana sana. Nishamshukuru, lakini leo nimshukuru Mungu kwa wiki iliyopita na hii. Kila wiki ninamuona Mungu kabisa. Ninamshukuru Mungu kwanza kabisa kwa kunipatia rafiki, ndugu ambaye ni mtumishi wa Mungu Nabii Oliver, na wewe hapo.
Amesema na wewe hapo. Amesema na wewe hapo. Maanake kama wewe unampenda Nabii Oliver na wewe ni rafiki yake. Hebu mshangilie Yesu, maana kuna muujiza wa fedha kwako. Kuna muujiza wa fedha kwako. Pigie vigelegele mfalme.
Haleluya.
Nataka tu niachilie leo.
Kabisa. Nimejifunza kuwa kila hatua au kila kiwango kina mahitaji yake, kama unajua hivyo. Yaani kama unataka kiwango kingine, jua hicho kiwango kina mahitaji yake na watu wake. Mungu anapotaka kuinua atakupa watu. Amenipatia mama, amenipatia na wewe hapo. Yaani wewe ni level ya kiwango ambacho ninaenda cha kiroho, cha kiuchumi. Na kila siku ninamuona Mungu kabisa. Mama ilikuwa wiki iliyopita alitabiria wote, akasema nenda. Sasa nilikuwa sina fedha, nilikuwa nahitaji hatua na kiwango, hatua kwenye biashara yangu. Alafu nilikuwa sina hela. Ametabiri akasema inabidi uwe na hela, uwe na hela, upande hata Bolt, uende hata beach, ufurahi, ununue unachokitaka, pokea. Ni kweli tumemaliza ibada, natoka nje, fedha inaingia kwenye simu.
Pigie mfalme makofi, maana huwa anatoaga fedha. Hebu pokea fedha na wewe. Milioni 10, milioni 50, milioni 20, 300,000, 70,000, 35,000, 520,000. Pokea!
Pokea, tunapokea sote. Kwa hiyo kweli nikapiga step kwenye nini? Kwenye biashara yangu. Na nimeendelea kumuona Mungu kabisa, na mimi nimeahidi kila hatua ambayo Mungu ataendelea kuniinua kupitia mtumishi wa Mungu na watumishi wote ambao wako hapa ambao ninajifunza kupitia wao kwa sababu ya level yangu, na Mungu amewaweka kwa kusudi, nitamtumikia. Mimi nakutia moyo katika hili kwamba wewe unayekuja hapa, zingatia, pokea roho ya mafanikio, ndio haya maneno. Usilikubali neno liende chini, ikiwezekana neno lote ambalo napewa la maisha kaisimamie wiki hii, hata kwa kulitolea sadaka, sadaka ya muda, sadaka ya fedha, muda wa kuja kujifunza, kuja kutaka kujua unahitaji nini kwa mtumishi wa Mungu. Amepewa neema ya kuyaona maisha. Jamani, ni bahati, sijui nisemeje, ni bahati kumpata mtumishi wa Mungu ambaye anatumiwa na Mungu kukuona na kukuelekeza unapotakiwa kuwa, unapotakiwa kupita ili ufikie kwenye hatima ya mafanikio yako kiroho, kihuduma na kiuchumi. Kwa hiyo zingatia, kama una nafasi njoo kuwepo Jumatano hiyo. Jumanne yupo, lakini Jumatano kuna mafundisho mazuri. Na Ijumaa kuna ibada isiyokuwa ya kawaida ya majibu yako. Sehemu ambayo unapewa, unaongelewa, yani unaambiwa mambo yanayokuhusu wewe. Ni sehemu ambayo unaweza kutoa muda wako mwingi kuwepo. So, utajiri ni kujua wewe ni nani na una nini. Na hapa kweli nimejitambua na nimepata stamina isiyokuwa ya kawaida. Lakini wiki hii pia mtumishi Ninamshukuru Mungu kwa sababu nimeweza kupata nafasi ya kusimama kufundisha na kupitia upenyo ambao nimeupata nitaendelea mpaka niboreshe viwango vyangu. Mungu akubariki sana.
Mpigie Yesu makofi. Inua mikono yako juu. Sema tu ndio kwa Bwana. Nasema ndio. Hata wewe ambaye unasikia wito ndani yako.